Tusiache kumwombea rais wetu. Hivi sasa hakuna rais duniani, rais aliyeteuliwa na Mungu. Sisemi waliopo wote hawakutolewa na Mungu. Kila nchi inateuliwa na mkuu wake, hata awe ni dikteta. Hata huyu mnaosema kwamba jamaa huyu ni dikteta, karuhusiwa na udikteta wake. Mungu angetaka asingekuwepo. Lakini katika marais duniani wanaoandaliwa kushangaza ulimwengu, mmoja wa kwanza ni Magufuli. Subiri mtaona. Sisemi asema bwana wa majeshi, ninasema Gamanywa ninayetembea na Mungu na ninayeona. Ufunguzi wa ujumbe nao uanza sasa, unatakiwa kufuatilia kila Jumapili mpaka tarehe 28 bila kukosa, kama kweli unataka kupokea nguvu. Sasa hivi siri ya kupokea nguvu inahitaji moyo wa unyenyekevu kama Yesu mwenyewe. Kumbuka Yesu katika Waebrania sura ya 5 mstari wa 8 imeandikwa, na japokuwa alikuwa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo. Kwa hiyo moyo wa unyenyekevu wa kufuatilia maelekezo ya kupokea nguvu na jinsi ya kutembea na nguvu hizo, hiki ni kitu muhimu sana, ndio kipaumbele. Kwa hiyo ninayokwenda kuyazungumza ni maelekezo, sio mafundisho. Ni mafundisho elekezi, lakini siri ya kupokea nguvu ni moyo wa unyenyekevu. Sasa nataka kurejea baadhi ya maandiko machache kusaidie, na naomba uyatafsiri maandiko haya katika kipindi hiki cha tishio la korona. Usiyachukulie tu kama mahubiri ya kawaida, kama tunavyopiga nyungu huko nyumbani, na hii ni nyungu ya mbinguni hapa. Hapa tuko kwenye nyungu ya mbinguni hapa, na hii ni komesha kuliko zote. Natumia neno mtakalo ulielewa, maana kuna utakao sema kwamba Yesu anasema, askofu anasema neno la Mungu ni nyungu. Kwani nyungu ni nini? Si kifaa tu. Na kuna watu wengine wanasema huo ni uchawi, huo ni uganga. Tangazo likisha kutangazwa na mamlaka ya kisayansi inayokubaliwa na mkemia mkuu anayetambuliwa, hiyo imeshavuka viwango vya tunguri. Kama unapiga nyungu huku na unaulizia mizimu ya kwenu, hiyo ni kitu kingine. Lakini ule ni mvuke, unajifunika, unaingia kifuani kwa ajili ya kushughulikia virusi walioko huku kifuani. Basi, na hakuna kitu kingine kurahisisha kuvunja nguvu ya hiyo, sio daktari. Ilikuwa nazungumzia kwamba pigeni nyungu siku 6, lakini ya 7 Jumapili hapa. Hapa ndio mahali pake. Na ukipiga ya hapa mara 3 mpaka tarehe 28, utawasaidia wengine, utawasimulia tu. Utakuwa unawasimulia na watakuja kwa kusimuliwa na wewe yatakayofanyika hapa.